Iendelee. Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania.
Karibu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi maalum vinavyoelezea na kuonyesha kazi ya uboreshaji wa sera na mitaala ya elimu. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imejipambanua katika kuhakikisha sekta ya elimu inaendelea kuwa chachu ya maendeleo kwa kutoa vijana wenye ujuzi unaoendana na mahitaji ya soko kitaifa na kimataifa, na hivyo kushiriki moja kwa moja katika maendeleo. Nia na dhamira ya dhati ya kutimiza lengo hili inaanza kuonekana kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aprili 2021, ambapo aliweka wazi anataka kuona maboresho makubwa ya mitaala ili imwezeshe mtoto wa Kitanzania kuwa na ujuzi utakaomwezesha kujiajiri ama kuajiliwa anapomaliza elimu yake.
Awamu ya sita itaendeleza kazi nzuri iliyofanywa katika miaka 5 iliyopita. Aidha, tutajielekeza katika kufanya mapitio ya sera ya elimu ya mwaka 2014 na kufanya marekebisho kwenye mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi. Tunataka mitaala yetu ijielekeze kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira.
Mara baada ya maagizo ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilianzisha mchakato wa mabadiliko ya mitaala kwa kuhusisha wadau mbalimbali wa elimu ili kukusanya maoni kuhusu mitaala ya elimu msingi. Hapa Profesa Adolf Mkenda anaelezea jinsi maboresho na mapitio ya mitaala na sera ya elimu ilivyo ya muhimu katika kuandaa vijana wenye maarifa, stadi, weledi na ujuzi wa kushindana kitaifa na kimataifa katika soko la ajira.
Tangu niwe waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, katika vitu ambavyo nikutana na watu wote wanapenda kukaa na mimi na wana mawazo chungu mzima, mpaka nawaeleza kazi kubwa inafanyika tayari. Kwa hilo lipo ndani ya nchi. Tuliwasikia hata viongozi wa dini walivyoenda kumwona Mheshimiwa Rais Ikulu. Walienda kwa hoja nyingi, lakini mmoja wakasema tunaomba tuone msukumo mkubwa na mdahalo kuhusu elimu hapa nchini. Lakini si hivyo tu, hili ni suala la kidunia. Ukiangalia sasa hivi kutakuwa na mkutano mkubwa wa wakuu wa nchi New York mwezi wa 9, ni kuhusu mageuzi ya elimu, kufanya mageuzi ya elimu ili elimu inayotolewa katika nchi mbalimbali ikidhi matakwa ya na hali halisi ilivyo hapa. Kwa hiyo ni msukumo wa ndani, na tuna hii Sustainable Development Goals ambazo zimeweka malengo kwenye mambo ya elimu. Nadhani ni goal number 4, kwamba tunatakiwa tufanye nini ikifika mwisho wa utekelezaji wa Sustainable Development Goal, na sisi Tanzania tulisign. Kwa hiyo tuliahidi dunia kwamba tutaungana na wenzetu wote kuleta mageuzi. Kwa hilo moja. Sasa tangu rais wetu alivyotoa maelekezo bungeni, wizara ilianza kazi mara moja, na ilianza kwanza kwa kuangalia mitaala, na kazi kubwa imefanyika. Nadhani wamechukua maoni zaidi ya 100,000 kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu mitaala.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo anaelezea mchakato wa ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wadau na uchakataji wa maoni hayo.
Tuliandaa mikutano mikubwa ya kushirikisha wadau ili kupokea maoni yao juu ya mitaala iliyopo. Tulifanya mkutano Dar es Salaam, tulifanya mkutano mwingine mkubwa Zanzibar, na vile vile tulifanya mkutano mwingine Dodoma. Tulipata maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali. Lakini hatukuishia hapo, tuliendelea pia kupokea maoni kutoka kwa wadau kupitia links na njia za social media, emails, hata kwa njia ngumu kuandika barua. Sasa kupitia maoni ya wadau hao tuliweza kuandaa taarifa ambayo inaonyesha hali halisi na mapendekezo ambayo wadau wameyatoa. Kwa hiyo tuliandaa hiyo ripoti, na baada ya maoni ya wadau hao tuliona kuna mambo makubwa ambayo yanajitokeza kutoka kwenye maoni hayo. Kwanza, wadau wengi walishauri kwamba mada mbalimbali zinajirudia katika madarasa tofauti tofauti. Darasa la pili unasoma hicho hicho, darasa la tatu unasoma hicho hicho, labda katika tatu level ambayo inakuwa ya juu kidogo. Kwa hiyo maoni ya wadau ni kwamba tupunguze kurudia rudia kwa maudhui.
katika masomo mbalimbali.
Mnamo mwezi Juni 18, 2021, mkutano wa kwanza ulifanyika jijini Dar es Salaam na kufuatiwa mikutano mingine iliyofanyika Dodoma Juni 26 na Zanzibar Julai 2021. Wadau mbalimbali walishiriki na kutoa maoni yao.
Mimi mtazamo wangu unafanana kidogo na mbunge mmoja kule Kishimba. Mimi imani yangu kabisa katika kuwajengea uwezo wanafunzi hawa ni vyema tukaondoa kabisa huu sayansi wati na bora tukagawa magrupu ya kazi ambazo tunatarajia wanafunzi watafanya. Kwa mfano tuwe na wanafunzi au tuseme shule ya mifugo ama kundi la kilimo, kundi la uvuvi, kundi la fundi bomba, kundi la uwashi, badala ya kuwagawa kwa art science. Na hii kuwagawa kwa art science inawafanya wao hata zile mentality za tujitume ama tujifunze nini tukitoka kwenye jamii tutumikie inakuwa hawana. Kwa hiyo masomo haya ya ufundi ndo yawe kipaumbele, halafu masomo mengine yafuate, na ikiwezekana haya masomo ya ufundi yachukue angalau 50% ya ufaulu. Kushindwa kufaulu kwa somo hilo, basi mwanafunzi asiweze kuendelea mbele kimasomo, badala ya kumtizama kwenye historia, physics na nini. Tusome zaidi yale ambayo atafanyia kazi katika jamii.
Kwa huku Zanzibar, kwa sababu sasa tunaendana na uchumi wa bluu, nilikuwa napendekeza pale tunapotaja kilimo tuweke na ile michepuo mingine kama vile uvuvi. Tulikuwa kwa wakati ule kuanzia form 1 mpaka form 4 kuna vijana wanajiunga kwenye michepuo ya uvuvi na wakitoka pale wako competent, wanaweza kuajiririka. Kwa hiyo nilipendekeza na hilo lioneshwe. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi amegusia umuhimu wa teknolojia za TEHAMA ICT, na pendekeza sasa labda iweko kwenye huu mtaala maybe kuanzia form 1 na form 2 tuweze kuweka kwamba iwe ni kama subject mojawapo ambapo vijana wanaweza wakafundishwa mambo ya ICT ili kuweza kuanza nao tangia huku chini na kupata vijana ambao watakuwa ni wabunifu.
Hawa watoto tunaoangalia sekondari form 4, form 1 mpaka form 6 wanaanzia primary. Sasa kujiangalia mimi kama mwalimu wa private ambayo shule yangu imejikita kwenye English as a medium of communication and teaching, na jaribu kuziangalia skuli zetu hizi za serikali ambazo tangu mwanzo mtoto huyu anajifunza kwa Kiswahili. Akifika form 1 mtoto huyu anapewa lugha ya Kiingereza atembee nayo. Kwa kweli walimu tuna kazi kubwa sana, kwa sababu unapoweza kumbadilisha mtoto ambaye amesoma miaka 7 kwa Kiswahili, wakati huo akutana na Kiingereza katika somo la Kiingereza pekee, mheshimiwa, walimu hawa hatuwatendei haki.
Shida iliyopo ni kwenye utekelezaji, the delivery system of the curriculum of the education ndio ina shida. Kwa hiyo mapendekezo yangu ni kwamba katika stadi za karne ya 21 ambazo tunatamani kuona wanafunzi wanazipata, basi tuanze kwa wale watekelezaji ambao ni walimu wanaowafundisha wanafunzi, kwamba tuwekeze nguvu kubwa sasa kufanya capacity building kwa walimu. Je, wanajua tunavyosema kwamba 21st century skills ni nini, ni kitu gani? Je, tunavyosema kwamba ni competence based curriculum, wanaelewa kwamba competence manake ni nini? Wanatakiwa kumfundisha vipi mwanafunzi ili aweze kuwa mbunifu, ili aweze kugundua, ili aweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana.
Tuna uhaba wa kuwafundisha walimu kutambua vipaji vya wanafunzi, jambo ambalo linapelekea kijana kwenda kutambulika kipaji chake anapofika mtaani. Mfano, tuna timu ya Taifa Stars, tuna Zanzibar Heroes na wengine. Hao wote ukija kufuatilia vipaji vyao vimekuja kugundulika baada ya kusha kuacha shule. Nitoe mfano mwingine, mzazi anaenda kumchukua mtoto wake garage, anamlazimisha huyu ndio umekaa garage, nenda kasome huko, anampeleka skuli. Kumbe kulikuwa na uwezo wa mwalimu kutaka kutafuta namna ya mtoto huyu amestiki wapi kwenye career development gani ambayo itamwezesha yeye kumforce kufanya mitihani tulioachiwa na wakoloni, elimu ile ya kutafuta thamani ya X ambayo huioni kabisa mtaani, unakuta maisha tofauti. Ni sawasawa na kulazimisha watoto wajibu mitihani vyeti feki, kwa sababu tunaajiriana kutokana na vyeti. Mtu akishakuwa na cheti anaachwa mtu mwenye kipaji, jambo ambalo linapelekea wengine kuhisi sisi tumetengwa na sio kundi linalotakiwa.
Kumbe mtaala wetu wa Tanzania ni mzuri kabisa, unaeleza vizuri skills ambazo watoto wa Kitanzania wanapaswa Kupata. Lakini kinachotokea, mimi pia ni mwalimu, kinachotokea ni kwamba walimu hawakuandaliwa vya kutosha, hawajaandaliwa vya kutosha kufahamu kile ambacho wanapaswa kuwapatia watoto wetu. Mimi ni mwalimu, lakini sijawahi kupata semina yoyote ya kutafsiri vizuri silabasi ambazo nazo ni tafsiri ya mitaala yetu kama ilivyowasilishwa hapa. Sasa kumbe walimu wenzangu huko wanafundisha tu kwa mbinu walizopata vyuoni.
Kwa mtazamo wangu, tatizo si mtaala kwa kiwango kikubwa. Tatizo ni watafsiri wa huu mtaala. Nitoe mfano. Je, wanaotafsiri huu mtaala hasa walimu wanauelewa? Mfano, unamwambia mwalimu afundishe kilimo, anafundisha kilimo darasani. Katika matendo pale shuleni kuna shamba? Shule iko Dodoma mjini, katikati ya mji. Unamwambia huyu mtu afundishe kilimo, ufugaji wa samaki. Huyu mwanafunzi toka azaliwe hilo bwawa halijui, ataelewa nini? Sasa ni shauri, mtaala usisitize matendo katika ufundishaji, uwekeze katika tafsiri ya huu mtaala, uwekeze kwa mwalimu kuutafsiri mtaala. Lakini pia haujazungumza PPA kwa maana ya present participation and achievement, kwamba makundi yote, kwa sababu mwanafunzi anaweza kaingia darasani akawa present lakini asiwe participated, akawa maana akiwa participated, present participated ata achieve. Mtaala uwekeze kwenye kushiriki, kuwepo, kushiriki na kufanikiwa. Mtaala useme wazi.
Mtanzania mwenzangu, kumbuka kuwa jukumu hili ni la kwangu na la kwako pia. Kwa pamoja tutoe maoni ili serikali yetu iweze kuandaa mitaala inayokidhi mahitaji ya sasa. Lakini kwa kuwa jukumu la uandaaji na usimamizi wa mitaala liko chini ya Taasisi ya Elimu Tanzania TET. Hapa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, Dr. Aneth Komba, anaelezea nini maana ya mitaala na mabadiliko ya mwisho yaliyofanyika katika mtaala wa elimu ya sekondari.
Mtaala ni mwongozo mpana unaoweka viwango vya utoaji elimu kwa kuzingatia mambo yafuatayo: ujuzi watakaojenga wanafunzi, yani competences; maarifa, yani knowledge; study, yani skills, na mwelekeo, yani attitude. Lakini vile vile mtaala huzingatia kueleza maeneo makuu ya kujifunza na mgawanyo wa masomo. Pia mtaala hueleza njia za kufundishia na kujifunzia, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, upimaji, ufuatiliaji na tathmini ya mtaala husika, sifa za kitaaluma na kitaalamu za mwalimu atakayewezesha mtaala husika, miundombinu wezeshi katika utekelezaji wa mtaala wenye ufanisi na muda utakaotumika katika ufundishaji au utekelezaji wa mtaala. Kwa hiyo ukiangalia maana hii kwa kifupi tu tunasema kwamba mtaala ni kama umbrella, ni kitu kikubwa ambacho kinatueleza tu katika ujumla wake mwanafunzi huyu atajifunza masomo gani, lakini haiendi ndani kutueleza katika somo fulani kuna nini ambacho mwanafunzi atajifunza. Mtaala huu unaotumika sasa ni wa mwaka 2005. Mtaala huu ulifanyishwa maboresho madogo mwaka 2010. Mtaala huu uliandaliwa kwa kuzingatia ujenzi wa umahiri, kwa Kiingereza tunasema competence based curriculum. Na maboresho yaliyofanyika mwaka 2010 na 2005 tunasema yaliimarisha zaidi mbinu za ufundishaji kutoka ufundishaji wa kukariri ambao mwalimu ndio kitovu cha maarifa kwenda ufundishaji ambao mwanafunzi ndio kitovu cha ujifunzaji, yani muhamo wa ruwaza. Kwa hiyo katika mtaala huu wa mwaka 2005 tunasema kwamba mwanafunzi ndio kitovu cha maarifa katika tendo la kujifunza.
Kazi inaendelea. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Machi 30, 2022 aliitisha kikao na wadau ambao ni viongozi wa dini na wamiliki wa shule binafsi Ili kuendelea kupokea maoni juu ya mitaala na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014.
Masomo yawajengee uwezo wa stadi za maisha wanafunzi. Mimi nilisoma shule ya kilimo, karibu kila kitu ninachokifanya kipo nilichosoma shule ya kilimo. Na sasa madayosisi, makanisa, dini mbalimbali zinafikiri kuanzisha shule za kilimo. Wanaambiwa kilimo hakipo tena. Kilimo ni uti wa mgongo. Elimu kwa walemavu, mitaala yake iandaliwe vizuri na tuhakikishe hili ni kundi maalum ambalo tumeliacha sana. Kwa hiyo mitaala yetu iwe wazi na ihusishe elimu kwa walemavu, kwa ulemavu wa aina mbalimbali.
Na swala hili la baadhi ya watendaji wa kada hii ya elimu kutengua baadhi ya mambo huko chini bila utaratibu, na lenyewe litazamwe, ni katika maadili hayo. Mfano, baadhi ya watoto wamekuwa wakenda mashuleni wamevaa hijabu, wengine wanafukuzwa wakati kuna mwongozo wa wizara. Hili jambo sijui mtaliweka katika sura gani, lenyewe mtaala au maadili au nini, mtatafuta mahala pa kuliweka.
Katika kutayarisha mitaala yetu, ningeomba wanafunzi wetu wa shule za msingi wa expose katika masomo ya sayansi, hasa wakiwa shule za msingi, kwa kuwatengenezea maabara ambazo watapenda kujifunza masomo ya sayansi badala ya kwenda shule za sekondari na kukuta maabara ambazo kwao wanaona kwamba ni kitu kigeni kwao. Hii hali inawafanya wachukie wengine masomo ya sayansi kwa yale mawazo ya kwamba masomo ya sayansi ni magumu, lakini kumbe ni sisi tunashindwa kuwawekea misingi mizuri toka shule ya msingi.
Matatizo tuliokuwa nayo leo, na niseme kama kiongozi wa kiroho na kiimani, tunakumbatia sana ya mzungu na tunaacha ya Mungu. Tatizo letu tunakumbatia ya mzungu na tunaacha ya Mungu. Masomo ya dini mashuleni ambayo imezungumzwa na wengi, mimi sina mengi ya kurudia, bali ninachozungumza tu kwamba yamerudishwa nyuma, hayapewi kipaumbele. Kwa lugha nyepesi, yamepuzwa.
Swala la nidhamu limeonyesha kwamba watoto wanakosa nidhamu, lakini ukija upande wa pili kuna ombwe kubwa pia sana la watumishi ambao hawana nidhamu kwenye elimu. Sasa tunapokuwa na wale wanaowapika wale watoto wawe na nidhamu, afu wao wenyewe hawana nidhamu, inaleta shida sana. Kwa hiyo tukiangalia tu tukisema kwa watoto, hapana, inatakiwa na kwa watumishi, kwa sababu tumeona kuna kero nyingi sana, hasa kwenye level kwa mfano ya elimu za vyuo vikuu. Rushwa nyingi zinazotolewa kule, yaani mtu anapata credibility kwa sababu ya rushwa aliyotoa, ama iwe ni rushwa ya ngono ama iwe ni rushwa ya fedha. Sasa tusipowasimamia hawa, maana yake ni kwamba mtu ana graduate kama dokta si kwa qualification za udaktari, lakini kwa sababu alitoa rushwa. Sasa iwe ni ya ngono au iwe ni ya fedha, ni issue nyingine. Tunakwenda kupata daktari wa aina gani? Kwa hiyo wizara yako kwa kweli yenye dhamana na elimu, tunaomba wasimamiwe watu wote.
Profesa Mkenda anasisitiza umuhimu wa kuendelea kupata maoni na kufanya mageuzi katika elimu.
Tunahitaji maoni ya kila Mtanzania katika viwango mbalimbali. Mkulima kabisa aliyemaliza darasa la 7 aliacha shule. Tunahitaji maoni ya viongozi wa dini, maoni ya waendeshaji wa shule, maoni ya walimu, wakufunzi na wahadhiri. Tunahitaji maoni ya waajiri, ate wanahitaji nini wanavyoona sisi tunafundisha vijana wetu. Tutakuwa na kongamano kubwa la siku 3 mwisho wa mwezi wa 5, ambapo tutaleta wadau mbalimbali siku 3. Watu baada ya kusikiliza tutazidi kupata maoni, lakini tunataka tuongeze fursa ya kupata maoni zaidi.
Naye kamishna wa elimu anaelezea umuhimu wa mapitio ya sera katika uboreshaji wa mitaala.
Sera ndiyo inayoweka msingi wa mitaala ielekee wapi. Kwa hiyo tukaona wakati kamati ya sera inataka sasa kupiga riadha mara mbili ya ile mitaala, kuna umuhimu sana kamati hizi mbili zikutane ili kuhakikisha ya kwamba Zinasomana. Tusije kwenda mbele ukute mtaala unakwenda magharibi, sera inakwenda mashariki. Sera ndio huweka mafiga ya mitaala. Unapozungumzia lugha ya kufundishia, sera ndio inasema kwanza. Unapozungumzia muundo wa elimu weje, sera ndio inayosema. Unaposema falsafa Tanzania sasa hivi weje, sera ndio inayosema. Unaposema malengo makuu ya elimu ya nchi ya weje, sera ndio inayosema. Tumebaini ya kwamba katika ukusanyaji wa maoni ya kuboresha mitaala kwa watu 102,000, maoni mengine mengi ya kutosha tu yalikuwa yanagusa sera.
Zaidi ya wadau 100,000 wameshatoa maoni. Ushirikishwaji huu wa wadau unaonyesha kwamba suala la elimu si la wizara pekee, bali ni la Watanzania wote. Hivyo ni vizuri wadau kuendelea kutoa maoni ya kuboresha mitaala na sera ili watoto wa Kitanzania waweze kutumia mitaala itakayowapatia ujuzi na maarifa yatakayowawezesha kujiajiri ama kuajiriwa. Hapa Profesa Mkenda anaendelea kuwasisitiza wadau kushiriki kutoa maoni.
Kazi ilifanyika kukusanya maoni kwa mwaka mzima. Sasa hivi tutakuwa na floodgate ya maoni. Tutajitahidi kutangaza sana, lakini tungependa mwisho wa mwaka huu ikiwezekana tumalize. Tukichelewa sana, ya tumalize mambo ya kukusanya maoni na kuwa na rasimu ambayo itaingia kwenye mchakato wa maamuzi ya serikali. Kwa tungependa sana mwezi wa 12 uwe ndio cut off point. Tumeshakusanya maoni, tumeyasikiliza, tumekuwa na rasimu, tumeionyesha, tumesikiliza, tumemaliza. Sasa tutaingiza kwenye mchakato wa serikali wa maamuzi. Na serikali siku zote wakati wa kufanya maamuzi, baraza la mawaziri linapokaa, rais anashauriwa na baraza la mawaziri katika vitu ambavyo ni lazima kwenye serikali yetu vifanyike. Lazima useme maoni umepata kutoka wapi na umeyatekelezaje. Kwa hiyo napenda kuhakikishia Watanzania wote wa ngazi zote mpaka wanafunzi kwamba mchakato huu pamoja kwamba unaongozwa na wataalamu unahitaji maoni ya kila Mtanzania.
Ndugu mtazamaji, mimi ni mdau na wewe ni mdau wa elimu pia. Kwa pamoja tuitikie wito wa Waziri wa Elimu kwa kushiriki kutoa maoni ili sera na mitaala yetu iboreshwe. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Usiache kufuatilia sehemu ya pili ya kipindi hiki. Kwa maoni au ushauri, wasiliana nasi kupitia
Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania, kuinua ubora wa elimu na mafunzo, kuweka utaratibu na mifumo itakayowezesha kupata idadi kubwa ya Watanzania